Unaitwa nani jina lako? Dickson. Mtumishi wangu sogea kidogo. Simama tu Dickson. Dickson. Dickson, kama ulivyosimama na Mungu na yeye anasimama na wewe. Kama ambavyo hukumwonea aibu, amekuhamisha leo. Amekuhamisha kutoka kwenye barabara yenye mashimo na kona kona, amekuweka kwenye barabara ya moja kwa moja. Dickson, umewekwa kwenye barabara ya moja kwa moja. Umewekwa kwenye barabara ya moja kwa moja. Uliye nyuma pale ni nani? Kaa kwenye kiti chako. Baraka hii ni ya hawa, usiwaibie. Dickson na mkeo, kama mlivyojihatarisha na kusimama hata wakati mgumu, mimi kama wakili wa Mungu natamka leo na kutoa kwenye barabara yenye mashimo na kona kona, kila bonde kwenye barabara yako naliinua, kila mlima, ili usije ukapanda mlima ninaushusha, makorongo yote nayasawazisha, na palipopotoka napanyoosha. Leo Dickson utakwenda moja kwa moja. Naleta maelfu ya watu kwenye hema yako, asema Bwana. Naweka resources zote unazotaka, asema Bwana. Kiwanja kipo Dickson, nyumba ipo Dickson, majengo yapo Dickson, vyombo vipo Dickson, watoto wa kike na kiume wapo, biashara ipo, maisha marefu yapo Dickson. Umestawi katika nchi iliyowekwa na Bwana Mungu wako. Haleluya! Dickson, na kuweka kwenye farasi anayekwenda kwa kasi, na farasi wako hatagongwa na nyoka. Peka pasheke. Mama Dickson, utakao wazaa wataitwa wakuu katika taifa hili. Uzae na umezaa mashujaa, umezaa nyota inayong'aa, umezaa wasiopingwa, wasiobishaniwa, asema Bwana wa majeshi. Baraka hii ni ya milele. Akasema Bwana wangu, akasema Bwana wangu, akasema Bwana wangu, tangu leo na hata milele mtu asile matunda kwako. Akasema hivyo, akasema hivyo kwamba wekeni mbolea mnapoweka hamtakula matunda, mwageni maji mnapomwaga hamtakula matunda, pulizieni dawa ya kuua wadudu mnavyoweza, lakini tangu leo hamtakula matunda. Na mimi nasema tangu leo hata milele kwako Dickson na mkeo, watu wale matunda kwako, watu wale matunda kwako. Hata usipoweka mbolea watakula matunda, hata usipomwagilia maji watakula matunda, hata usipopulizia dawa watakula matunda. Matunda ya afya, matunda ya amani, matunda ya uzima, matunda ya uponyaji, matunda ya huduma, matunda ya kazi. Watu wale matunda kwako, nimesema na imeshakuwa. Shakekapa eleni mkakae ikabarahateketehehe imeshakuwa limakapahakapasete ikabarakekeshetelelelelele rebia. Mbarikiwa mtumishi wa Mungu, sogea hapa. Rekapasetelelele rimakasete. Naam, imeshakuwa, imeshakuwa. Kebla kapasete